Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu watatu wamekufa maji katika kijiji cha eneo la Mwakirunge, Kisauni, Mombasa baada ya mashua kuzama katika mkondo wa bahari la Hindi. Mama na mtoto wake wa umri wa miezi 6 wameopolewa huku wapiga mbizi wakiendelea kusaka mwili wa nahodha wa mashua hiyo. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Wanakijiji cha Mifedi Mwakirunge, eneo bunge la Kisauni Mombasa, wanafululiza hadi mkondo wa bahari la Hindi pale ambapo mashua ilipata ajali na kuwaua watu watatu. Inadaiwa mama na malaika wake wa miezi 6 pamoja na watu wengine wawili walikuwa wakivuka kutoka kijiji cha Vironi Rabai ili kujiunga na jamaa zake upande mwingine wa mkondo.
Walipozama ndani ya maji, ikawa sasa yule kijana mmoja akapona kwa sababu ya kuogelea, wale wengine wakazama wakafa maji.
Inadaiwa kutokana na barabara mbovu katika eneo hilo, wenyeji hulazimika kuvuka kutumia mashua haswa nyakati za masika.
Tumeahidiwa kutengenezwa barabara, hakujafanyika kitu chochote mpaka saa hii. So hiyo ajali ilitokea mama, kwa sababu ile msichana alikuwa anakuja, msichana anasaidia watu mambo ya saluni kusonga. Sasa alikuwa anakuja chukua oda at least ajisaidie na yule mtoto wake mchanga aliyekuwa naye. So,
Miili ya Scarlett Kaimu na mwanawe ilipatikana huku juhudi za kuopoa mwili wa mwanaume aliyekuwa na wao zikiendelea kushika kasi.
Changamoto hizi za maafa ya baharini zimekuwa nyingi hapa kwetu kwa sababu ya kutokuwa na vifaa vizuri vya kuweza kuvukisha watu upande mmoja hadi mwingine wa kwenda sehemu za Maunguja, Voroni.
Wenyeji sasa wanalilia serikali kuunda barabara katika eneo hilo ili kuzuia maafa ya ajali baharini. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Naam, kwa wote waliofiwa tunawapa